I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia, what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama ako na malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia that's your kid.
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umse ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Msifikishana kumgonga.
Hata kukugonga naweza kugonga.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ni jaribu bahati yangu hapa. Oh God. We. Kazi ni ngumu, unakaa kutoka saa 3. Bisa, we should change this avenue, tuende kwanza kwenda places zingine. Nenda hapa unashinda hapa the whole day. You're not getting anything. Lakini the moment umepata, utilize that chance. Let me see whether is a couple. Lakini wanakaa couple. God help me, God nipe nguvu. Saidia. Either wakuwe loyal ama wakuwe. Hello, excuse me, habari zenu? Mko salama? Kidogo nilikuwa nataka usaidizi eh? I'm looking for a place naweza pata nyumba za kurent. Hizi area nimezunguka zunguka. Unaenda nikiongeanga tu na wasee nauliza kama you know a place where naweza pata nyumba.
Labda uangalie huko kwa estates.
Huku kote nimetembea bro, nimeingia huku nikatembea na huku nikaulizia. Sasa nilikuwa nataka kuulizia maybe nikiona watu wenye tunaweza ongea hivi at least wanaweza nielezea kama wanajua place naweza pata.
Ai, sai ni ngumu. Hapa uko na nyumba saizi, ukikosa huko kwa estate labda uende ile side ingine.
Oh, kuna side ingine yenye mnajua naweza pata?
Yeah, hii side ya chini.
Ah, na nyinyi kwenye mnaishi pengine ama kwenye unaishi na wewe kwenye unaishi, maybe mnaweza nielezea kama naweza pata eneo.
Pale tunaishi juu ni mke wangu, so tunaishi pamoja.
Oh, you live in the same place?
Yeah.
Oh, actually si che tunafanya, nimekuwa nikisimamisha watu hapa, wengine wanakataa kusimama. So actually hata si nyumba nilikuwa natafuta. Si we are content creators na tunatafuta watu wenye wanaweza tusubscribe kwa channel yetu yenye inaitangwa Eastern TV. Sijui kama you are familiar with that.
Okay. Kusikia tu.
Kusikia watu wanatuambia kusikia tu hata pengine wajaisikia, lakini tunaomba tu subscription.
Kusikia tu.
1 plus 1 tunasemanga is equals to 2. So tunaambia tu watu tusubscribe kwa channel, inatupush mbele cause yeah.
Okay. Na
Unaweza angalia chenye tunafanya. That is if you are willing to help us ama kutusupport. Unajua tunasemanga watu wengi wanga wanatupush sana wakisikia kwamba tunataka subscribers.
si okay.
Yes, so
Si yeah.
Serious angetuelezea. Na haraka.
unajua mimi nasemaga ni vizuri uangalie what we are doing badala ya kushinda nikiwazungusha zungusha. Unaona kama sasa unaitwa nani bro?
Okay. Godfrey.
Godfrey.
Yeah.
Mimi naitwa Samaritan eh. Na madam unaitwa nani?
Shani.
Shani. Shani ni simple sana, ni kitu simple sana. Ya tumekuwa tukifanya for the past 3 years. Tumekuwa tukitafuta watu wanaitangwa ambassadors wa channel yetu ambayo inaitwa Eastern TV.
Okay.
Na hawa ambassadors ni watu tunaweza kuwa tunawaleta kwenye studio yetu, wanaongelesha watu.
Okay.
Unajua wakati nimesikia kwamba huyu ni mke wako, imenivutia sana, nikasema I can try my luck na nione kama maybe you can, mnaweza kuwa nyinyi ndio washindi wa the big package yenyewe tuko nayo saizi. We have a hotel yenye tumekuwa tukifanya promotion.
Okay.
They are offering a free dinner, na hii dinner inakuja na free food na accommodation. So hii tunapatia tu watu chance waweze kuona kama wanaweza kuwa among the people wenye wanaweza enda kwenye hiyo restaurant. Unaona? Lakini hizi vitu zote tunazi broadcast kwa channel yetu ambayo ni Eastern TV. I know it's sunny, but Tunaweza jaribu tu tuone kama maybe you guys mnaweza qualify kwa hii kitu. Tunauliza tu watu maswali simple. Najua naweza kuwa nimekosea, but ukiangalia kwa umbali you'll see there is a guy kule ambaye ameset camera.
Okay. Okay.
So hiyo camera inakuanga ya kucapture mostly the amount of money yenye niko nayo. Like right now I'm carrying 7,000 Kenya shillings. Hii ni ya kupatia tu watu kama zawadi. Unaona? Yeah, sijui kama
Na ni kila mtu huwa mnapea zawadi?
we meet with random people, lakini kitu imenivutia kwenu na niwacha ni put into brackets ni venye mmeniambia kwamba umeniambia huyu ni mke wako. Tuko na maswali tu kidogo. Kuna watu ambao unaona kama chali kama huyu anakuja kwa nyuma, huyu mzae ako peke yake. Unaona? Na hao watu mostly tunasemaga mtu mwenye anatembea peke yake haizi kuwa of encouragement to the people who are watching us. So tunapendanga mostly to deal with the couple kama nyinyi. Sijakuwa nikitokea kwenye streets na nasemaga venye nimetokea jana na leo, mimi nasemaga today is a lucky day for watu ambao nitakutana nao. The money that I'm having ni fresh na haijatumika na sija chuna chuna. Jana nilipeana 4K. Kwa nini msikuwe watu ambao wanapata hii 7000 yenye napeana? So it's something interesting. Maybe madam umeniambia unaitwa Shani.
Shani.
So it's something that is very interesting. Nauliza tu maswali.
Okay.
Mmedate for how long? Challenges ni gani? Mniongelesha tu watu wawili. Naona nyinyi ni watu ambao ni hata nikiangalia vizuri naona nyinyi kama mmeoana ni one year pamoja ama niko wrong?
Hapana,
Nime
Tumekaa.
Unajua hata nimeangalia pale nikafikiria umeteka yeye leo ama umeteka.
Wow.
Ah, okay, I'm just kidding anyway. Unajua ni ngumu sana kuona watu wakitembea na hii jua. Wengine watu wanaweza kuwa wakitembea wakienda mechi. Inaweza kuwa, lakini hii jua si ya mechi.
Ah, hii hivi.
Hii si ya mechi. Si mniongelesha tu watu wawili eh? Godfrey na Shani. So mniongelesha tu watu wawili, tuambie tu alafu niwapatie edo. Kitu haraka sana, twende tu place yenye hakuna jua.
Babe, tumpea time.
Kuongelesha tu watu.
Ni ile nataka tu mniambie kama saizi mmedate for how long na challenges ni gani katika relationship. Just that.
Sasa acha tuone venye hii channel yenu inaitwa.
Tunaitangwa Eastern TV. Angalia uone si wakora. Si unajua unaweza fikiria si ni wakora uanze kuona ni kama tunataka kuibia. Madam, hata wewe unaweza angalia. Nasemaga one subscription plus one is equals to two. Unaona? Tukiendelea tukiongeza.
Cha kwanza tuone na yake. Ndio niamini kwanza.
Ndio amini. Ladies siku hizi ndio wamekuwa Doubting Thomas. Eh? Eastern TV. Eastern.
Ya jua.
Kuandika jua ni kali. Si nilikuwa nawaambia tukaribie mahali penyewe, place yenye hata tuta strain kuangalia simu. Karibia tu kitype. Hujani trust bado. Naweza kuandikia ama unaona Eastern.
Najua mambo ni
Wewe unaandika Eastern TV. Eastern TV ni kitu tumekuwa tukifanya for the past 4 years. Tumeweza kupata so many ambassadors, tukaweza kuwa wafanya wanakuja kwenye studio yetu and wengi wamekuwa encouraged. Tunaona hiyo jua ni kali mpaka inafanya mtu anatoa machozi.
So tukijibu maswali ndo tunapata hiyo 7K.
Actually our shows is all about shows yenye tunafanya. Kama sasa nimekaa hapa kutoka asubuhi, nimepata dada fulani alikuwa amekaa tukaribia pale kidogo. Unaona the camera that we are using, that is a Blackmagic Pocket 6K.
Okay.
It's a very expensive camera. Tungekuwa wakora hatungekuwa tunakaribia tunatumia kamera kama hii. Najua naweza kuwa nikitumia lugha mzuri muone ni kama na waingiza box, but we are just talking. Ndio mweze, ndio hii, ndio hii.
Okay.
We are at hii simu yako inajilock. Tunaenda kuiona inajilock. Sijui kama unaweza mind nikuwekee ka microphone bro, ama bado unataka nikatoe kwanza, ama angalia kwanza utujue, usiseme na ndio hiyo.
Yeah.
Eastern inakuja alafu inapotea. Wewe umeandika Eastern, si Eastern.
Eastern. Oh.
Eastern ni East. Eastern. East. Hey, simu hapa kuna shida ya network kidogo. Eastern.
Haiendi.
Ni network eh. Na mimi sijabarikiwa na kitu inaitangwa nini wifi.
Maybe wewe.
Cha
Maybe tuangalie
Madam?
tuangalie na yangu.
yako.
Mmesemaje huko ama lazima muangalie kwanza?
Cha kwanza tuangalie.
Utaki nikuwekee ka microphone
Tuone.
Cha tuone.
eh.
Tujue ni nini gani.
Oh, ndio hizi, si ndio hizi inafungua alafu zinaenda. Kwa nini?
Net inatukataa hivyo.
Mm.
Yeah, Eastern, Eastern.
Eastern, East. Eastern.
TV. Hapa kuna shida ya network kidogo.
Yeah, Lord.
Pia inaonekana haiload. Pande yako?
Yes, bado.
So hawezi tuambia briefly ni about nini?
Yaani mwezi amini nikiwa. Okay, what we do ni venye tu nimewambia pale.
Eh.
Tunaulizanga tu watu maswali kidogo. Like right now I'm having 10 questions. Ningependa tu kuuliza. Alafu tuongeonge. That's why nimeuliza kama naweza kuwekea hii microphone kwa heshima tu. Unaona? Nikuuliza tu naweza kuwekea ka microphone hapa. Kuuliza tu mme date kwa muda gani? Hivyo tu hata tu interact tu tuongeeni. Alafu ni wa release muende shughuli zenu. Unaona the equipment that we are having?
Yeah.
So sisi si wakora na ningekuwa mbaya ni venye simu yenu iload. Unaona? Na very soon nitakuwa nikinunua kama MiFi na at least nikikutana na nyinyi mnaangalia.
Hata tukifika nyumbani ndio itakuwa kitu ya kwanza kuangalia.
Yeah.
So alafu hii do ni kitu genuine. Unaona tunapeana tu do yenye ni very genuine. So nilikuwa nauliza nyinyi mmedate kwa muda gani sasa? Niliguess pale 1 year nikasema umetekwa. Nimweke?
I'm okay.
Siwezi taka. Madam uko sawa? Siwezi taka nishike hivi uanze kusema nimeshika bibi yako.
Niko sawa.
Naweza jikuta kwa shida, si vizuri.
Okay.
So napenda sana uko comfortable hapo?
Comfortable.
So niulize, nyinyi mmedate kwa muda gani?
For now we have dates 3 years.
3 years.
Yeah.
Na mulikutanaje? Msiniogope, tuongeeni tu. Ni encourage yenu watu.
Hata hoja ni utakumbuka tulipatana aje?
Well, ni long story.
Utakumbuka kweli?
Make it short.
Alikuwa family friend. Yeah.
Family friend.
Yeah.
So ulidate, una date family friend. Mulikutana aje? Niambieni tu kweli, family friend kumaanisha ni sister yako?
So
Alikuwa cousin yako. Family friend inaweza kuwa ikimaanisha vitu mingi.
walikuwa wanatembea home the time we have event wanakuja. So hapo ndo tulijuana na yeye.
Oh.
Yeah.
So mlikutana kitambo kwa family friend.
Yeah. Yeah.
Oh. Na niulize, mmesema mmedate for how long?
For now,
Tumedate for one year but tumeoana for 5 years sahi.
yeah.
Uongo. Aki msinidanganye juu mmeona tuko kwa TV.
Namwambia kitu ukweli.
Sasa
Usimwambie ukweli sana.
ni mficha ficha.
Cheki. Cheki. Msijaribu kunienjoy hapa.
Ni ukweli.
Aha. Yeah.
Looking at you, nyinyi unaonekana nyinyi ni watu ati 5 years.
Yeah.
Yeah.
Kwani mlimeet mwaka gani?
Kitambo. Ilikuwa kitambo.
Like, yeah.
Tukiwa bado college. We were still young.
So you've been married officially for 5 years.
5 years.
Yeah.
Yeah.
Dating, you dated for 1 year.
One year.
1 year.
Nimesikia umeniambia unaitwa Godfrey.
Godfrey. Mm.
Na unaitwa Shan.
Shani.
Mm-hmm.
Eh.
Shani ama Shan.
Shani yote.
Naulize Shani na Godfrey.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi napenda kuita mtu kwa jina la heshima.
Sure.
Na mimi nikiangalia, mimi nataka mniprovie that ni kweli mmedate for hizo 5 years.
Mm-hmm.
So mimi nikiangalia naona mimi naona hata mimi nimechelewa bana kudate. Naweza kuita, nikuite baba nani ama mama nani?
We are young. Baba Mark. Ama Baba Yehia.
Baba mama. Which is which now?
Baba Mark.
How many children do you have?
Two.
Two.
We have two kids.
Ah, nyinyi mnanienjoy.
Kwa nini?
We, nani?
Yeah, sure.
Anaitwa nani? Alvin. Kuja. Kuja Alvin. Ai. Ai.
Ah.
Hapa kuna huyu jamaa anaitwa Alvin eh.
Uh-huh.
Nataka kidogo, huyu ni jamaa ambaye tumekuwa pale akifanya mambo ya technical.
Uh-huh.
Nataka kumuuliza swali moja. Hawa watu wananienjoy. Huyu anaitwa Shani, na
Mambo.
Poa sana.
huyu anaitwa Godfrey.
Godfrey.
Ukiwaangalia, wewe unaona ni kama wamekuwa wakidate for how long?
Yeah.
Wewe ukiwaangalia.
Nikiwaangalia mi naweza sema ikienda sana 4.5.
Kwani ni mimi macho zangu ama mimi naona hawa watu ni wa young sana.
Ni wewe hujui kujudge. Ni wewe hujui
Ati
Yeah.
kujudge.
ukiangalia watoto wanakaa wako na watoto wangapi?
Uh-huh.
Ah, kwa ikienda sana labda ikuwe mmoja ama wanatarajia.
Unaona? Macho zangu zilikuwa very right. Nyinyi nikiwaangalia. Wewe umeniambia mko na watoto wangapi?
Wawili.
First born wenu ako na miaka mingapi? First born wako?
8. Ako 8.
Ah, we kwendeni. Kwani ni nini? Kwani ni nini tunakula my friend? At 8 years.
Mm.
Ako 8 years.
8 years.
Yeah.
Sitaki kuuliza miaka yenu juu hiyo ni personal.
It was very personal.
Nasikia tuko by the way, macho zetu zinadanganya. Na mimi nikiangalia naona tu watu wa young.
Mm.
The second born kukula vizuri na
Ni kukula vizuri.
Mm.
kukulana vizuri.
Ah.
Abu director sense hiyo ni mbaya.
Filter, filter.
Hiyo ni so nikuulize.
Uh.
Second born wenu wako
Ako 3 years sahi.
Mm-hmm.
3 good years. The first born ako 8 years.
Yeah. Mm-hmm.
Ako 8, yeah.
First born wako anaitwa? Wenu anaitwa?
Nje here.
Jehia.
Second born?
Mark.
Mark.
Mark and Njehia.
Yeah.
Both are boys.
Yeah.
Ukizaa boys uzeekangi, kuuliza tu.
Ndio unakuwa young, si ndio?
Tuache, acha niongee na wao. Unaona hadi yako wrong.
Mwambie speaking out of experience.
Eh?
Eh?
Okay, ukizaa boys uzeekangi ama ni nini?
Ni kukula vizuri.
Bro, congratulations. Watu huku nje wanaumia sana.
Asante.
Eh? Congratulations, wewe ndio ulibeba. Niulize swali, songa hivi, nataka tuangalie pande hii, eh?
Asante.
Mhm.
Ah, kidogo. You know, TV yetu it's all about kuinteract na wasee.
Sure.
Na nataka mtuelezee tu for this miaka ambayo. Nimesikia umesema your first born is 8 years.
8. Yeah.
8, yeah.
Na mmeniambia mmedate for how long? 5 years.
5 years.
Yeah.
Dating for 1 year, mko married for how?
It's a long story.
Yeah.
Ulipea mimba akarudi shule.
Ah.
Do you know I'm connecting dots?
Ni mambo hatutaingilia sahi.
Hiyo ni personal sana.
Sitaki ku ni personal.
Yeah.
Yeah.
Okay, mimi sikuwa nataka tuingilie mambo yenu personal.
Mhm.
Nataka tu tuongee mambo ya familia.
Mhm.
Naona TV yetu ni very friendly.
Mhm.
For these 5 years ambayo umedate na mko na mtoto wa 8 years, which is very complicated according to me. Ningependa kuuliza, what are some of the challenges zenye mnapitia katika relationship?
Ni nyingi.
Highlight. Ningependa kujua mmemaneuver aje hadi kukua jua mnatembea tu pamoja. You are walking together, kuna jua lakini watu wanatembea pamoja. What is the secret? Ni nini ambayo imeweza kuwa, ni nini challenges ni gani?
Sometimes huwa nakuta you are misunderstanding na yeye, but we try to cope. Yeah.
So misunderstanding ziko. Kuna kitu unataka, kuna message unataka kupass.
Nyingi.
Unaweza tuambia unajua hapa nataka tufunze hawa watu ambao wanawatch. So many people are watching you right now.
Sure.
Nimewambia mko live kwenye TV na mimi nikiangalia mimi, unajua kuna watu unasimamisha hapa. Kuna couple ingine nimekutana na wazae. Ni nini mmebeba?
Tulikuwa naendea lunch.
Wewe unaweza.
Hata watoto wanatuongojea.
Sasa iko hivi. Mimi nataka kuwanunulia lunch. Hapo umebeba nini? Nataka nione chenye unaenda.
Ni cabbage, ukinunua nyama utanunua nini?
Cheki, hata si nyama. 1 2 2000. That is 2000. Nimeongezea nyama. So ndio mjue si mchezo yenye niko nayo hapo. Eka kwa kibeti yako.
Asante.
Eka pesa ni
Asante.
Asante.
kuonyesha that we are so legit. Unaona mimi sipendi mambo za kupiga piga kona hivi hivi.
Yeah.
Napenda tu kufanyia hii kitu inakuwa live.
Okay.
Hakuna haja niwasimamisha hapa. You talk to people. Hiyo yenye nimempea pia ni yako. So nimempea 2K, mtajua venye mtanunua nyama ya mbuzi ama ya kuku.
Zote ziko sorted.
Yenye itanunulika.
Mtajipanga. Naona mandizi pia.
Yeah.
Tumeshukuru eh.
Naona tu mandizi. So mjipange, mfike nyumbani, mpikie watoto, siwezi taka kuwakalisha hapa. Nimesikia kihighlight ya kwamba kuna challenges. Na akasema you normally cope. Maybe will you mind Mama Njehia maybe highlighting among these challenges zenye mmekuwa mkipitia and how you normally maneuver.
Siwezi specify juu hazikosangi, hata si kwa sisi peke yake. Wewe umeolewa, umeoa I mean.
Mimi kuelewa hapo ndio.
Umeoa. Juu kama ungekuwa umeoa.
Mimi si interview ni yangu.
Na unajua kama ungekuwa umeoa ingekuwa understandable.
Ungekuwa na understand. Aha.
Issues zikuwa, misunderstandings zikuwa, but saa kitu tufanya to cope ni juu tunapendana sana. Na pili, we trust each other.
Love. Okay, trust.
And another thing, we respect each other very much.
Respect, love na kupendana.
Yeah.
Respect, kupendana na trust.
Na trust.
So trust, hizo ndio vitu ambazo zina I can tell by looking by Baba Njehia ama Baba Mark.
Zinatuweka pamoja.
Kuna siri mingi hataki mtoane nguo hapa. He's a very reserved man. So maybe personal, to get personal kidogo.
Aha.
Hii platform yetu tunapenda kupatia watu majob. Maybe mnaweza kuwa mko na kampuni mko nayo, mnaweza taka kupromote, maybe there is something that you do, mngependa kuambia wasee, ningependa kukupatia. Unaona venye anakaribia akisikia kuna kazi. Kwa hiyo does it mean that
Ndio. Hiyo ndio huwa tunakula.
nataka kuwapatia chance, eh? Maybe to tell us maybe what are you employed ama umejiemploy ama ni nini mnafanyanga sasa?
For now I'm not employed. Sahii niko nafanya kazi tu ya piping, but kitambo nilikuwa nafanya kazi kwa county government of Kiambu.
Oh.
Yeah.
Alafu ukaendaje? Nini ilifanyika?
The time our governor alirushwa nje,
Gavana mgani? Kulikuwa na
our former governor.
Wait tu.
Waititu.
Yeah.
Nyinyi ndio mliiba pesa.
Si sasa tulienda na serikali ya Waititu yote tukaenda home.
Mkatolewa, mlienda na serikali ya Waititu. Oh, hiyo watu wenye walikuwa wanafanya kazi wakatolewa.
Yeah. Yeah.
So right now you are not.
Sahii nafanya kazi ya hapa na pale.
Oh, so ukipata ka contract. So nimekwambia.
Nachukua
So guys, if you are there na unataka mtu wa kufanya una piping zenye unafanya ni kama gani hivi?
piping zote.
Kama
Water installation, borehole installation.
Ukisema borehole installation kumaanisha unaweza chimba shimo uingia alafu utoe maji.
Yeah, So huwa tuna install pump hizo zote.
So kama nimechimba borehole, naweka nini, pump, inavuruta maji, piping, mimi nakupea job.
Pump. So tutakuja tukuwekee pump zote, piping.
Mimi nakupea job ushago, kuna kakeja fulani nilivuta kidogo ka home.
Asante. Aha. Aha.
Na hiyo nakupea job and I will be recording hii kitu live venye nakupea hiyo job.
Aha.
Hiyo ni job nakupea guaranteed.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Actually from date 25 you'll be doing the piping ya hiyo boma. Unaona?
Nitashukuru.
Hiyo ni piping ya nini? Ya choo. Tunataka iko nini ka bedsitter tu ka home kadogo hivi ka boys. Unaona ile boys wanatulianga mtaa.
Yeah.
Hiyo ni job yenye ndakuwa nikikupatia. So unaona sasa hiyo ni opportunity umepata. Na pengine kuna mtu hapa angependa kufanyiwa piping. Hii ni platform nzuri sana. We are at 200 and almost 230 tunaelekea kule.
Wow.
So hapo ukipata ka job unasukuma. Si kila siku kukula cabbage na hiyo kanyama kidogo. Utakuta ushikula nyama na nyama. Nyama ya kuku na ingine ya mbuzi.
Ateremsha na nyama.
Labda tujaribu hiyo.
So unaona. So hapa ni place nasemanga watu wanajenga. Tuondokee huyu asiwabonde.
Asisahau kuchukua hiyo namba.
Namba na hiyo namba nachukua.
Of importance.
Wacha tuondokee hii gari. Situbonde. Si umeona we are free people
Yeah.
Yeah.
wenye tuna create opportunity.
Yeah.
Na siwezi taka kuacha mama, tusimame tu hapa. Poleni poleni.
Mama Mark.
Mamake Mark, mamake Njihia.
Yeah.
Hiyo chance maybe siwezi taka kuwarusha nje. Maybe ningependa kuuliza and you yourself, what do you do? Maybe hapa unaweza angukia job pia.
Me, I'm into marketing.
Marketing. So saizi nikikupea channel yetu ya Eastern TV, you can promote it.
Yeah, I work at that. I can market it, yeah.
Uko na strategy zako za kumarket.
Zangu, yeah.
Products, you do marketing.
Products, companies, individual marketing too.
Okay. So you are good at that.
Info, yeah.
Umetoka wapi? Unaenda wapi? Nasikia mmebeba lunch.
Tunaenda nyumbani.
Umetoka.
Sasa tunaenda nyumbani, but twangu hapa akona mashughuli mingi mingi, meetings hapa na pale.
Kila mtu ako na shughuli yake.
Yeah.
So nataka kufanya hivi.
Yeah.
So many people are watching you na nimependa the way tumeinteract na nyinyi. I want to release you. Mkiwa mkienda nyumbani, poleni, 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 poleni.
Sawa.
Poleni, nimewachafulia vitu zenu. So nataka kuwa release muende nyumbani. But napenda kuuliza, today you are given a chance maybe to tell your wife something good kwa TV. Tumekutana tu na sisi watu wa TV venye tumekutana. Kitu tu poa. Mr. Godfrey. Tulikuwa na karao alikuwa anaitwa Godi. Yule ni hatari. Hata wakati umeniambia Godi nimesema, wow, this is the second Godfrey ambayo tumekutana na yeye, tunafanya interview na yeye. Anything that is coming from your heart, ningependa kuambia mke wako ni kama nini?
Kitu naweza taka kumwambia, nampenda sana. And
Umeona hiyo? Nampenda sana. Imetoka kwa roho.
Sisitiza kwa sana.
Unajua kuna ile kusisitiza na kuna ile kusisi.
Yeah.
Yake ni kusisitiza.
Siku sisi.
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Since the time tulijuana, I see she's perfect. In everything, she's perfect.
Wow.
Yeah. So namtolea kofia kwa hiyo.
Na hujavaa.
Na sijavaa.
Invisible.
Yeah. You guys are so lovely. Nikuulize Madam Mama Njihia, ama acha nikuite Shan.
Niambia. Niambia.
Lakini napenda kuita mtu kwa jina la heshima, Mama Mark. Acha nikuite kwa jina ya kizungu, Mama Mark. Anything that is coming from your heart. Maybe kitu ulitamani kuambia your husband na hujaipata hiyo nafasi ya kuweza kumwambia.
Na sijaimwambia.
Use this chance kuweza kumwambia, acha tuone nani
Really? Hujai?
Nimekwambia vitu mingi, labda ukuwa umezisahau.
alikatika. Kama gani?
Moja, nina appreciate sana. Nimesikia kama microphone inataka kuanguka. Na ku appreciate sana kwa kila kitu unanifanyia na watoto wetu, familia yetu yote vile umetushikilia.
Iko.
I appreciate you very much and I love you too very much.
Ah. Thank you.
Yeah.
Unaona kila mtu ako na maji yake. Mimi yangu tu mimi nabeba.
Hii jua inabidi.
Mimi badala nikunywa maji ni maji gamba.
Wejigambe tu.
Sikunywangi maji. So secret hata mimi hata siwezi uliza secret ni gani. But there are so many people ambao pia wana watch na waona that you guys are together. Mshaiko sana ukweli ile mkapigana mangumi. Mshaifika hapo?
Ai, kwa kupigana hapana.
Huyu anangoja useme udanganyani. Angalia hivi.
Like nijua naniana jua yuchokoza hiyo design, but hatujaipigana.
Do you get mad at each other because you look like happy souls?
Yeah. Yeah. Sana hadi tunanyamaziana.
Siku ngapi?
Maybe it's just one day juu. Usiku lazima nimsumbue.
Lazima umwambie babe, babe ni nini wewe babe?
Lazima nimsumbue.
Tulisema we will not be tribal, eh? We will try our level best not to be tribal, but ningependa tu kujua nyinyi pengine, najua Mkisii anapatana na Mkamba na kunakuwa kuna happiness.
Aha.
Mjaluo anapatana na Mkamba na Meru, wanaishi vizuri. Maybe umetoka pande gani ya Kenya? Pande ya Mlima, pande ya Nyanza, pande gani?
Mimi ni wa mlima.
Wewe ni wa mlima. Pande gani?
Same.
Mlima pande gani?
Kiambu.
Kiambu. Wewe?
Nakuru.
Nakuru iko huko.
Kiambu iko huko.
Kiambu nayo iko pande hii. By the way, sasa naona nikasijui kama tuko Kiambu ama tuko Nairobi. Hii I think hapa
Hapa tuko Kiambu.
Tuko Kiambu, yeah.
hii ni Kiambu.
Mm.
How did it happen? Kukakuwa hiyo huyu ametoka kule na huyu ako huku. How is it dating a lady from Kiambu? Ah, nini nini?
Acha tuseme ni God. Because the time tulikuwa tuko shule ndio tulijuana na yeye. So tume take that period kujuana na yeye, kusoma, all of that.
Nilijua tu mtoto wa kwanza mlipeana mimba akiwa shule.
So
Hiyo nilijijazia.
Umethink outside the box.
Nimefikiria sababu wakati alikuwa kama mlijuana ulikuwa umekataza kumuoa.
Ume overthink.
Ama
Hiyo ni ngumu.
Eh, ambia tu.
Ni nini inakuwa ngumu? Si mtuambie tu. We want to learn from you guys. Eh? Mama Mark, si mtuambie tu.
Yeah. Cha muhimu ni mtoto yuko na tunaendelea fiti.
Sha.
Hata ni watoto, si mtoto.
Yeah, watoto.
Ni watoto. Na
So if today you're given a chance to advise men from Kiambu wenye wanasemanga there is no love, unaweza taka kuambia nini sababu wanakuwatch hivi sasa?
kuna kengine katakuja. There is true love. Yeah. As long as you two are focused. Your focus, mtakuwa a better couple. Yeah.
As long as you two you are focused.
You are focused. Yeah.
And as long as you two are drinking water.
Juu
You are drinking you will
hakuna,
And working under the sun.
and walking.
unajua hakuna kitu kibaya that you are focus na huyu mwingine si focus.
Ni kweli.
You can't go the same way.
Yeah.
So the good thing, if you are focused, you two, you can do anything that you want.
Oh.
Yeah.
Wow, okay. Mtu wa marketing na mtu wa kufanya mambo ya piping.
Hata ukisikia marketing na piping ina.
Hata ikaribiani.
Aha.
Mambo ya God.
Eh.
Aha.
Mambo ya God.
Na okay, wacha niache kuoverthink sana because I'm thinking vitu mingi sana. Niulize, mimi nilikuwa nataka tu we interact that way. Then this week maybe we'll be giving you a chance. You come to a studio, you motivate people, you talk to people. Na hii ni after nyinyi kuweza kupass. There is a test yenye tunafanyanga mostly. Hii test yetu yenye tunafanyaga, tunakuanga tukitafuta watu ambao tunaweza waita ambassadors of our channel ambaye ni Eastern TV.
Okay.
Na ambassadorship comes with personal things. Niko na swali ambayo sijui ndaiput aje. Na guys, I want you to forgive me. There are people who are watching ambao wanakuanga hawako comfortable na hii swali. You two have been married for 5 years now, of which mlindanganya najua ni 8. Mlianza kudishiana mkwe hiyo mkwa shule. Hiyo mlinidanganya. So niulize, how free are you with each other in terms of who is normally comfortable walking naked in the house?
Hey, Jesus. Sasa tuanike yote.
Hauna nguo lakini
Ukiangalia unaona ni nani?
Obvious.
unajua mwenye anaongea sana itaweza kuwa ni
Ah.
Obvious.
Ah.
Obvious. So najua.
Can you walk naked in front of your wife?
Kwa nyumba? Yeah.
Bila kitu yani.
Si tu.
Ilianza lini hiyo? Ilianza after mmedate for how long?
Nikuuliza umeuliza.
Na mimi nataka kujua zaidi. Who's comfortable with each other? As in, how did it grow to an extent of unafeel kwamba unaweza walk together, unaweza walk naked in the house?
For one, if we are two, we can. But watoto wakiingilia, there is boundaries.
Oh, watoto wakiwa huwezi walk tu naked mtoi akiwa, lakini kwa bed.
Yeah.
But then again, I think ni kitu inakujanga tu, unajipatanga tu you are free, si kitu una anticipate, unajikutanga tu unaweza tembea au muogopi anymore.
Umeamka,
Sasa umekaa na hizo miaka zote unatembea tu hata ufunge mlango.
unaenda kwa choo umekojoa. Mimi nilikuwa na tabia hiyo.
Eh.
Moja nikaona ni kama unaweza fanya hivyo kuchukua. Unajua kuna wakati mwingine kama uasimami. Kuna wakati mwingine unatembea tu hivi kama hajasimama. So bibi yako anaweza kuangalia asema hiki nakio. Unajua watu wenye wanawatch ni watu wazima by the way.
Eh.
Lakini kuna wakati iko tu hivi iko lakini unajua hawajulikanangi.
Haiendi. Mm.
So nimefurahi kusikia kwamba you guys are free to each other. And that is how love should be.
Yeah.
Unafika mahali you are comfortable with each other, unaweza walk ukiwa naked, mnaweza pelekana, anajua mnapelekananga out. Saizi mimi mmesikia kwamba kila mtu ako na shughuli zake, but let me ask you something about personal ndio ni wa release.
Nimesimama na nyinyi. Nimefurahi because my 2000 imefanya kazi. Hamngesimama hapa. Huyu alisimama wakati.
It is worth that time. Ni worth yote mtu umesimama hapa.
Wewe ukipatia hiyo 2K at least inakufanya unasimama unasikiza, unaona?
Sure.
Na tusidanganywe na pande ile nyingine na politicians tunapewa dhao tunawasikiza.
Yeah.
Hapana, yetu ni juu ni family show whereby we talk to people about relationships. Niulize, for these years ambazo umekuwa pamoja, in all those days, ukikuja kwa hao Mama Mark ama ukitembea tu hivi ukiwa nyumbani, mtu akuja akupea mshene akwambie Baba Mark ama Baba J here alionekana akiwa na kadem kule nje. How can you handle such situations?
Tafanya nianze kupigwa ngumi.
Hata nitauliza, hata hoja itakuwa Baba Mark mgani?
Nimeuliza tu. Ehe.
Yeah.
Jisi huyu mwenye mi najua.
How can you handle such rumors?
I'll be so mad. I'll be so mad. But nitamungoja kwanza ajieleze. You know, kusikiza side moja na hujui kama ni uongo. So nitakuja, atakuja, nimuulize, alafu nitajudge from the way ataniambia.
Oh. I love the mature side of it. Inakaa mwingine anasema ndamuua, ndampiga na nini. How can you handle such? Ukuje upewe tu moshene. Uambiwe ya kwamba ulisikia akifanya. How can you handle such?
For one, tuko wawili na tulikutana si wawili. So hakuna third party anaweza kuja kuingilia kati yetu. So we need to talk and discuss whatever is it. Tumalize hiyo story. Yeah.
So uko sure?
Yeah.
Wenye watu wa Kiambu venye nawajua.
Yeah. Yeah.
Kumwambia we ndakupiga uwezi.
Ah.
Have you ever gotten to that extent ya kusikia vitu?
Mambo ya cheating, no.
Mjaifikishana hapo.
Ni ngumu sana.
No.
Hiyo miaka yote yote na ni 8 si 5, 8.
Ni ngumu. Ngumu.
Hiyo umeinsist.
Even if venye yako sahi namtrust.
Hiyo So
Same here.
Yeah.
unamtrust venye yako.
Yeah.
Na wewe unamtrust venye yako.
Same here.
Let me ask you. Ushashika simu yake?
Eh, ameshika.
Ukifanyia nini?
Shughuli hapa si mimi ndo ulipa. Saa zingine nalipa na simu yake. Saa zingine maybe kuna vitu nataka kupitia.
Mi nimeuliza kushika simu yake maybe ku go through messages. Ushaisoma tu message vitu kama hizo for all those years. Msinidanganye akimwezi kuwa ati.
Okay, saa zingine tunaweza tunakuwa na watoto tumafikiria juu mimi ni dem. Anaweza enda maybe akuja amechelewa, nikose kumwamini but imaanishi, but still nitachukua tu simu yake niangalie 'cause I'm me.
Lazima uangalie uone.
Nasikianga tu like
Na ukiangalia unaonanga ushaona kitu.
hakuna kitu nishaipata.
Ushaipitia kwa simu yake?
Yeah. Lakini si sana. Si ile that deep.
Kupitia ukiangalia nini?
Yeah. Hivyo tu kuangalia.
Wewe unakaa kuichukua kila siku.
Ah. Ni ngumu sana. Hata ni ngumu by the way.
Hujaipitia.
Inakaanga sana kabla niipitie ama nichukue. Yeah.
So it's in short, the last time uliangalia simu yake ulikuwa unaangalia nini? Ama uliangalia nini?
Ni picha walikuwa wamepigwa na best yake.
So ukaangalia picha.
Yeah. So ni saa that is hiyo ni personal yake.
Messages, WhatsApp nini? Iko hivi. In our TV there are people who normally sponsors na ndio wametupatia pesa kidogo nimekupea na I'll be adding you more. 7000 minus 2 is equals to 5. Niko na deni yenu ya 5000 yenye nawapea na ndio hii si deni, ni pesa nakuwa nikiwapatia saa hii. Let me ask you 1 2 3 4 5, hata ni hiyo exactly. Hiyo 2 yenye uko nayo hapo plus hii kuwe 5. 5000 hii 7000 nawapea mtafanyia nini? Hiyo 2000 ilikuwa ya nyama. Pole. 5K yenye nawapatia mtafanyia nini?
Kuna ka project niko nako itasaidia.
Yaani madem, must you be the one? Kia.
Kuna ka project itasaidia maje beba.
Hata umwachi ongee.
Alikuwa atafute do, sasa itasaidia.
Yaani nimeuliza tu, nimeuliza swali.
Hata itanisaidiaje?
5K utafanyia, hata sijamaliza.
Sina mbona dem.
Kuna ka project kingine, kuna kanguo kanilikuwa nataka, kuna nguo inashona. Yaani you don't give. Yaani sisi wanaume tuko na shida gani?
Utakuwa umeniokolea sana.
Guy, ulikuwa unataka ifanye nini?
Si hata at least unamwacha. He's the man.
Sorry.
Ama bro umekaliwa.
Ah, ah.
I'm just sitaki tukosane but nikuuliza tu nimeuliza.
Hajakaliwa.
Kwa nini yeye ndio anakuwa kuongelea mambo ya project?
You know, ni kitu alikuwa tumeongelelea na akaniambia at least nikipata pesa ni mboost.
Yeah.
Oh.
Sasa hiyo itasaidia.
So at least kama imekuja si imeniokolea side yangu, at least nitabaki na kitu kwa mfuko, si nitampatia.
Hii itachukuliwa na yeye venye ameongea. Kulingana venye ameongea ni yeye anachukua hiyo do.
You know, even if ni yeye ameongea, but mi nita decide ama tutachukua ama tutachukua.
No, itaenda kwa project.
But I insist mambo ya project.
Yeah, but you know I have money, I can Naweza mpea.
Ah, babe.
Mimi ndawapea pesa mjue venye mtafanya. Yuko comfortable mkidiscuss mambo ya pesa.
Aha.
Wewe inaonyeshana ya kwamba nyinyi you know how to coordinate yourself. Mimi
Yeah.
Yeah.
sitaki kuingilia. Mimi I'll be giving you money as long as there is no fight. Tuko sawa. Kisikia utampea yote afanye project, nimesikia ni yako nayo. Iko sawa. Iko hivi. Hii time yenye tumekuwa pamoja, nimesikia amesema kwamba kuna project, hata sitangoja aongee zaidi. We have some sponsors from UK, Germany, all over the world wenye wamekuwa wakitusupport sana.
Okay. Sure.
Kuna madam anaitwa Pamela Mdogo, Nitimaiti, kuna mwingine hapo niliona anaitwa nani? Kuna watu wengi sana wamekuwa wakitusponsor and they normally give us money, lakini hii pesa ndio tupeana, lazima we document na tuonyesha kwamba hii pesa tumeipeana katika hii njia, and that's why niliwaomba tu kwa heshima kama naweza warecord tukuwa pale, mnakumbuka, because hii pesa tunaipeananga, we account for that money each and every day.
Yeah.
Na for us to give out this money, kuna kitu ambayo tunafanyanga. Najua mnajuana,
It's okay.
Nachoka, utanisaidia. Thank you.
mmekuwa pamoja kwa hiyo muda wote, but kuna hii challenge ya mwisho tu. Mnaweza kubali hata mkatae, but mimi unajua hii challenge ya mwisho ndio wanga ina determine whether I'll be inviting you to our studio. Hii challenge ni ya napenda tu kuuliza watu maybe if we can go through their phones to exchange phone. Kama saizi umesave mke wako aje? Umesave aje?
Babe.
Babe. Umesave aje?
Babe, na emoji. Njoo insisting emoji.
Babe na emoji. Bro, uko na bibi. Ana insist. So tukipata mwingine ana emoji si yeye.
Si mimi, si mimi na si yeye.
Babe na emoji.
Ah.
Simple.
Yeah.
Babe, babe. Hii nayo ni romantic. Hiyo ndio siri ya mapenzi ni tamu. Mimi nataka tufanye hivi.
Ai.
We confirm from your phones. Eh? Tuangalie kama ni kweli umemsave babe.
It's okay.
Because bro, hata venye nilikuona pale niliona unakaa wasiwasi.
Kwa simu zote?
Zote mbili. We are checking, tuangalie zote mbili.
Ni kwa nini chats tu zetu?
Tunaangalia venye umemsave. Unaona? Kitu kama hiyo, kama saizi give me your last three digits. Nipatie.
670.
Bro, umenipea haraka. Umenipa ama ni juu ya pesa? Hata ufikiri, wacha tuangalie.
Azi.
Give me your last three digits.
670.
670. Inaanza na 07?
12.
Tulia hapo.
Unaangalia kwa messages ama WhatsApp?
Tunaangalia kwote, tuangalie tu venye amekusave.
Eh.
Kweli babe, there is babe. There is babe. Kweli hata nyinyi mlikuwa msha chat. Yeah. Oh, babe ni yako eh. Babe, niko na cravings za
Eh?
nyama na cabbage.
Eh?
Hii hata si ni ya leo. Hebu tumalize hapa hivi, hizi ni messages zenu. Yaani nyinyi discuss ya mtakula hata kabla nyinyi mmebeba.
Eh, kama yuko kwa nyumba.
Mnaweza kuwa mmebeba nyama, si anasema ako na craving ya nyama na cabbage.
Sasa tulikuwa tu tubuy, sasa umetuondolea hiyo nini? Hiyo kamzigo.
Unanidanganya. Hapa iko nyama.
Walai, hakuna nyama.
Hakuna nyama.
What is there?
Hii ni mandizi.
This cabbage and mandizi.
Hii ni si nyama, nyanya.
Nyanya.
Nyanya na cabbage na kitunguu.
Yeah.
Nyi discuss yenye mtakula kwa messages.
Ndio.
Yeah.
Sitaki kusoma messages zenu personal. Tuangalie ni nini roho inapiga bro.
Ninapiga.
I see.
Nani kuna kitu hapo?
Tuangalie.
Bado ni kwa chat zetu juu utaona maajabu hapo.
Naangalia simu yake. Hata nataka.
Chat zake.
So hizi unajuanga kuna maajabu. Unakutananga na maajabu?
Ah, kwa chat zetu ya mimi na yeye.
Maajabu za mimi siwezi angalia zenu.
Nasema kwa chat ya mimi na yeye.
Mimi na zenu siwezi angalia. You guys are romantic. Mimi venye nimeonaona mambo zenu ni zenu.
We are very.
Who's Miriam?
Miriam.
Kuja.
Miriam gani?
Miriam amemwambia siku hizi hukam job kwa nini? Na venye nimekumisa akamwambia nilifutwa juu ya story ya governor Waititu, akamwambia wa pole yake. Na nimeona hii Come tutafute mtoto brown skin. Akamwambia ati brown skin, yeah. We nasikianga kukukula ukiwa mzima. Akamwambia come unikule saa hii. Who's Miriam?
Miriam ni mtu tulikuwa nafanya kazi na yeye.
Na anakukula juu ya nini?
Hiyo ni just a message. Alikuwa ameandika.
Na ulikuwa umeidelete. That's a deleted message.
Zi. Babe, juu huwa unachukua simu. Umewahi angalia?
Najaribu sana ku overreact. Ati Miriam ni nani?
Alikuwa secretary ndio huwa anatupanga kazi.
Ni wa wapi?
Ni mtu mlikuwa mnafanya kazi na yeye.
Eh, kwa county.
Wapi?
Na mambo ya kutafuta mtoto brown skin, kwani anajua hadi watoto wetu?
Eh, azi.
So mbona aongelee mambo ya kutafuta mtoto brown skin?
Hiyo alikuwa anaandika tu, babe.
So anajua wetu ni dark skin.
Hiyo alikuwa tu anaandika.
Na ulikuwa umedelete kwa nini? If you know that.
Sikuwa nimedelete. Hata huwa anaenda through that messages.
See, those are deleted.
Hizi
Oh, ushaipata hiyo?
Babe, umewahi ona?
sijaiona. Hizi sijawahi ona. Nimekwambia nimepitia. And I think hizi ndo nimekuwa nikitafuta na una delete juu unajua nitazipata.
Zi, babe, hata hatujaiongelelea hiyo story.
Okay, mnakulana na huyo Miriam.
So mbona aongelee mambo ya kukula, atakukula ukiwa mzima?
Zi, hata hatujai meet na yeye.
Oh, ukamwambia kuje kama unikule saa hii.
Hatujai meet na yeye. Hatujaiongea na yeye.
So unampatia ruhusa.
Hata hatujai meet na yeye, babe.
Hamjai meet, lakini mbona
Hatujai meet.
Kwa nini una flirt na yeye?
umwambie kama ukule saa hii?
Huwa tuna meet na yeye tukiwa kwa kazi. Hiyo time ndio tulikuwa tunaongea na yeye.
Na umesahau umechat na yeye una ukadelete kwa nini? Na hizi zinaonekana ni za last year December.
You know, my message
Wait, ile trip ile place ulikuwa umeenda ukakuja after 2 days, mlikuwa na yeye?
Ah, yeah.
Are you sure? So nikitafuta findings zangu sitapata hivyo.
Eh, tafuta uone. Hatujai, hata hatujai meet.
Ulikuwa umedelete ya nini? Bro, unajua kudelete ndio mbaya.
You know, it is yeah, hii si kitu ya kuweka kwa simu.
Yes, alikwambia kama unikule hiyo message naona hapa kama unikule saa hii. Kama unikule saa hii.
Hadi unampatia tu consent akuje.
Ulienda? Ulienda.
Just tulikuwa tunaandika na yeye tu.
Eh, mtoto brown skin anakupea mtoto, yani brown skin.
Zi, babe.
So siku hizi uko into brown skins.
Si hadi wale tumepata na wewe ni brown skin.
Inaonekana si brown skin enough ndio akwambie hivyo.
Andika hii namba, acha nikuandikie.
Ndio hata nataka niichukue juu sasa nataka nijue kama mlikuwa na hiyo trip. Na I trust you, mimi nitapata,
Hatukwenda na yeye.
Acha tui call.
nitapata.
That is a fact.
Acha tui call sasa.
I will find out.
If there is nothing,
I will find out.
bro, unajua ni vizuri tuiput every, hakuna haja tuharibu kitu yenye
Seriously. Hii ni so disrespectful.
Babe, sivyo unafikiria.
Ni so disrespectful.
Weka loudspeaker tumsikize.
Sivyo unafikiria.
07
Cha to buy credit. Ah, hiyo lazima tumpigie sahi.
7.
Umeweka the correct one.
Niweke password. Acha tuipige.
Na hata uangalie kama kuna zingine. Inaweza kuwa kuna zingine amedelete ni vile siangaliangi fiti.
Ah, zi. Sana delete za nini, babe?
Mbona hiyo ulikuwa umedelete?
Juu si maana.
Mbona hiyo ulikuwa umedelete?
Haikuwa maana kwangu. So even if amesema, yeah.
Haikuwa maana lakini umedelete na unajaribu. Si kama ingekuwa maana ungemput off. Si ungemput off tu basi.
Okay. Hakuna haja ni mbrutik na tunafanya kazi na yeye.
Unaweza mblue tick kama umwambie you have to be professional. Kwa hiyo lazima umwambie ati sijui kama hapo ni kule sasa hivi.
Babe, hii kitu si kitu.
Hiyo ni kumentertain. Na sasa hivyo ndio una entertainingi watu wanaanza tu kuingilia vitu hapa. So the next day itakuwa yeye mwenyewe ndo atakuja.
Sivyo unafikiria, babe.
Nikuwa nimeenda shughuli zangu napatana na mtu akitoka kwa nyumba. Hivyo ndivyo you anza. Hivyo ndivyo you anza.
Yeah, I know it, babe. But haikuwa hivyo.
No, hivyo ndivyo inaendanga.
But si umeona the last thing ilikuwa ya when?
Ungemstop from the beginning. Mambo ya kwanza anaongelea mambo ya watoto seriously.
Ama wewe uipige.
Disrespectful.
Uipige muongee na yeye, weka password.
Umeisave lakini juu mimi nitaitumia. Mimi nitaitumia na nitatafuta
Yeah, try it.
Mimi nataka uipige hii namba. Acha tuipige sisi saa hii.
Yeah.
Unajua inaweza kuwa yeye amewakia relationship yenu alafu all of a sudden
but angemput off.
Imagine hiyo kitu ilikuwa tu ya kitambo kutoka ile time nilitoka kwa county.
Haijalishi ilikuwa ya lini. Ingekuwa maybe before tuanze kudate na wewe something else.
Babe, niliacha kazi lini?
Lakini kitu tu bado tuko na wewe. Ah ah. Hakuna mambo ya kuacha kazi.
That time, imagine from that time.
Ungemput off. Hoja ni tulikuwa na wewe. Were we dating? Were we together?
Yeah, we are together.
So why mbona umweke hivyo? Mbona umwambie hivyo?
haingii. Si ndio namba, hebu
Eh, ulimwambia azime?
Zi, babe, juu tumekuja na wewe, kuna mtu tumeongea na yeye.
You have this number?
Yes, I do. Nimeisave kwa simu yangu. So trust me, I will find out.
Yeah, just try it.
Nda
Yeah.
Are you dating Miriam?
find out.
Ongea tu kweli.
No.
Nitatafuta. So better useme saizi tumalizane nayo saizi.
Now that is the only message yenye ulikuwa umedelete.
Miriam alikuwa tu mtu tunafanya kazi na yeye. Alikuwa tu kwa ofisi. Anakuja na
So mlikuwa mnaonana kila siku.
Hebu ni confirm hiyo namba yake.
Mlikuwa mnaonana kila siku.
the time naenda kazi lazima ningempitia.
Unampitia kwa nini?
Si ndiye ananipanga kazi?
Na si basi mkuwe professional, lazima muongelee vitu zingine za kukulana.
Sa hii sana kuwa professional kwa nini, babe?
Afu unamwambia kama nikule sahihi. Ai. Ah ah.
Babe, it is not what you are thinking.
Ah ah, no, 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 no.
No.
No, it's not what I'm thinking, it's what I'm seeing.
Yeah.
Ni what I'm seeing.
Hebu tumwangalie WhatsApp yako iko wapi? Tumwangalie hapa.
So nataka kuvunja tu trust yote, si ndio?
Babe, sana ni nini umeanza? That all years, babe, tumekaa na wewe.
Fanya hivi, usimpigie kwa WhatsApp. Juu ni mali safi tu. Hata yeye ni mrembo by the way. Kama kuna kitu yote inaendelea na Miriam, explain to your wife
No.
Right now,
because tuwezi taka.
There is nothing.
because if I find out nikiendelea and I find out hapo later, hatutakuwa tunaongea vizuri hivi tunaongea.
There is nothing, babe. Babe, there is nothing is going on.
Give me your last three digits.
879.
879.
Yeah.
That is not fair and it's not good.
No.
It's not fair and it's
Yeah, it is not fair, but you know,
Umemsave na babe na emoji love, eh? Hakuna haja tu escalate hizi maneno. So you have the number
for me,
Yeah.
ya huyo Miriam, shika.
But si umwambie aseme tu kweli saizi, cause nikipata kuna kitu, nikipata kuna kitu.
sina kwambia ukweli, there is nothing going on. Hakuna kitu inaendelea, babe.
Haya. Ni sawa, acha tutaona tu basi.
Even hata ukitoa hizo chat zingine, hakuna kitu tumeongelelea.
Umecheck Mr. Man, umeangalia hizo messages zingine?
Eh, nimeangalia zote hizo ndio alikuwa amedelete. Unajua
Just two. Sasa ukiziona utaanza kutawaka.
na hizo zingine.
Kuna zingine?
No, hizo mbili nilidelete. Sasa ile ungeiona ungewaka. So hakuna haja.
Haya.
Pali shida inakujia tuna
But bado hiyo si fiti. Sidhani imeisha. Hiyo tutaongelea tu bado.
try to understand, babe.
We will have to talk about it.
It's okay.
Hello. Unajua hata huyo
Saidia macho.
Bado umekasirika.
huyo, wacha niwaambie kitu moja. Unaona huyo? Huyo mzee hata tulifanyanga sanitization yake na alipata pesa mzuri sana. Unaona? So hii ni kitu mimi sitakangi watu wanapigana. Hii ni watu wanaongea.
Alikuwa na cheat kwa bibi yake.
Hakuwa na mambo ya brown skin.
But you know this, hii kitu yote ni umeleta.
Hapana, unajua sasa uzuri imetoka kwa simu yake.
Yeah.
Hata yeye hana makosa.
Hata sikatai, but mbona alikuwa na go through my messages?
Hana makosa. Wewe alikuwa hapo mkiandikiana na huyo msichana?
But that is normal.
Usiekele mtu mwingine mwenye hayuko involved. Wewe ungefanya tu vizuri hivi, uambie tu huyo msichana you do not roll like that.
Babe, try to understand.
You do not roll like that.
Have you ever umewahi nishika na mtu, babe?
Leo ndo nimekushika. So apparently umekuwa tu vizuri kwa kuficha.
Ah, umewahi? That's just 5 years. Leo ndio umeshika.
Umekuwa mzuri kwa kuficha.
Heartbreak ya Man U. Oh, hii ni mambo ya ball. Unajua nimeangalia heartbreak.
Si ni kuzo, sio nimemsave kuzo.
Heartbreak ya Man U. Tulikuwa tunaangalia. Wewe ni wa timu gani? You support Man U?
Manchester. So hata hii kuumizwa nitavumilia tu na niendelee na maisha. Unacheka nini? And it's not even funny by the way.
Una support timu gani?
No.
Unajua nyinyi mnanifurahisha because hiyo ni kitu. Wacha nikwambie.
Ni wa Arsenal ndio maana anataka kunikanyagilia
Mimi no Arsenal.
Sasa anafanya hivyo, unacheka hivyo ati ndio makosa yenye umefanya.
hivyo. Na haiishi.
No.
Haiishi.
Hapana, ni kitu iko. Ama ilikuwa mbaya hata singeitikia babe, ama ingekuwa mbaya singepeana simu yangu ya.
Si ilikuwa mbaya.
Nimekupea simu yako.
Presentation venye imejiekelea.
Imagine singepeana simu yangu ningejua venye nimefanya.
No.
Singepeana.
Hiyo hapana. The amount of gaslighting unajaribu kufanya hapa saa hizi.
Babe.
Wacha nifanye hivi, niongee naye kuhusu hiyo mambo ya huyo brown skin. Kuja, kuja tuongee.
Shika hii, babe.
Make sure imeinstilika vizuri aseme ukweli kama ako na mwingine.
Babe.
Bro, kuulize.
Yeah.
Wacha tuongee ongee naye kidogo. Kuulize. Mimi nataka tu kuuliza swali. Yesu, umeshikwa. Kuna kitu inaendelea kati yako na huyo dem?
Mgani huyo? Azi.
Uko sure?
Yeah.
Kuulize. Ushai suspect bibi yako kuna kitu nafanya, acha tuangalie. Ushai suspect bibi yako kuna mpango wa kando ama kuna kitu anakuchezea?
Hapana. Hapana. Ni ngumu. Ai, ni ngumu. Mbona?
Mshai kuwa na mkwaruzana juu ya kitu fulani?
Hapana. Hiyo ni misunderstanding tu ya nyumba. And that is normal. So nikikuta kitu haiendi poa kwa nyumba lazima niongee.
Kuna message hapa nimeona. Huu ni Chalia Jamsave. Anamwambia we shall have to change shule ya watoto. I feel we need to wait till end year. Akamwambia end year ni far. Akamwambia end year ni far. I talked to your mom and she confirmed that vitu viko sawa. By June We should be together. Mwambia June is okay. I thought the kids will die quicker. Mbea, I have given him glasses for two.
Just wait.
Ngoja. I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia, what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama ako na malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this, jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu. Akamwambia why don't you give huyo baba Njeia pia glasses atuondokea. Akamwambia the issue is akifa sahizi shamba zote zitaenda kwa huyo mtoto wa kwanza.
What?
Wacha mtoto akufe ikuwe my son Mark is the only son wa kuachia shamba. Akamwambia then we shall handle the father. Akamwambia okay my love, do what you can, I'll be waiting.
Just wait.
This is someone who's not saved.
Yeah.
Na hizi messages ni message za mtu ambaye alikuwa amezidelete. Unajua unaweza fikiria nataka kuwapiganisha na mke wako, but these are things.
Let me consult this.
Umesikiza? Utaniambia ukweli?
Yeah. Mi ukweli yangu hakuna kitu inaendelea, but you know, I have been good for you, babe.
Are you sure?
Yeah.
Hata after hizo text messages, how sure am I?
Yeah. Really. Even actions was.
Unaweza kuwa unafanya actions za kunifumbaza macho.
Babe, hata hatujaifika hapo.
Are you sure?
Yeah, I'm sure. But can I ask you a question, babe? Nini sijai kufanyia?
Isipokuwa ni kutoniambia ukweli.
Nini sijai kufanyia?
Umenifanyia kila kitu.
Nini sijai kupea?
Ukweli.
Ukweli, ukweli gani sasa?
Kama hiyo ya saizi.
Babe, just was a workmate. Huyo ni mtu hivyo tu. Siwezi angusha boma yangu juu ya mtu kaa huyo. It can't work.
Lakini and yet unaenda unamtext, and yet unaenda unamtext hivyo.
But you see the last scene pahali ilikuja.
Unamuentertain hivyo.
But let me, acha ni, yani I'm trying to think out. Hii kitu inakuja wapi? Inatoka wapi?
Kitu gani? Kitu gani?
Hii kitu. Juu huyu mtu amekuja ametuambia hivi, so we can collide because of that.
Kitu gani? We are not colliding because of him. Tuna collide juu ya text messages.
Yeah, hata sikatai hiyo yote. But for me, kila mtu anakuwa na makosa yake. Si ni kweli? And I'm not happy.
Mimi umenishika na makosa gani?
For one, I'm not happy.
Hebu niambie.
I'm not happy, babe.
Why? Why are you not happy?
You know, there is some kind of texts.
Text za?
Yeah. Achana simu.
Text za?
Kwa simu yako. Is this your phone?
Yeah.
Yeah. Kwa simu yako.
Text za nini?
So I want you, kabla uingie kwa simu, I want you to tell me the truth.
Mi utext sana. About?
Anything you know about what you're hiding from me.
Si me I've been saying nini nimekuwa nikificha? Si mimi nimekuwa nikikwambia ukweli yote.
You know, the time I will open this phone, you will see. And I won't like it.
What is on that phone?
Yeah.
Hii ni simu yangu na mimi najua kila kitu iko hapo.
Hata sikatai yote. But what are you hiding from me?
Nothing.
Are you sure?
Yes.
Really sure?
Kabisa.
Okay, open your phone. Just open your phone.
Kwanza mbona?
Babe.
Eh?
Si umeniambia kuna kitu unaficha.
Hakuna kitu naficha. Sasa unafaa uniamini mbona?
Yeah, just open your phone and I will explain.
Nini umepata hapo?
Do you know this number? Do you know that number? Sahi huwezi ongea.
Sasa si ati siwezi ongea.
Wewe umetake nini kwa hizo text messages?
Mlikuwa mnaongelelea nini?
Vitu mingi.
From nini na nini?
Sasa uko na microphone, kuna kamera, mbona tuongelee hapa saa hizi?
Achana na microphone ama camera, I'm talking to you. Hata hujainirudishia.
Tulikuwa tunaongea vitu mingi.
For now ndio unataka kunirudishia.
Sikurudishi, nakwambia tulikuwa tunaongea vitu mingi.
Nini na nini na nini mlikuwa mnaongea?
Mbona umeingia kwa messages za Mark?
Babe, I'm asking you a question.
Can we do this conversation in the house first of all?
No, no. We are doing it here.
Tukiongelea pia yako.
We are doing it here.
So unataka kujua nini?
So umejulia story yangu hapa? I want to know yours now. Unlock your phone.
Si, hapo ndo text messages ziko hapo.
Babe. Yeah. Fungua.
Sasa what exactly do you want me to say?
Hebu fungua.
Tuko naongelea vitu mingi zenye hatufai kuongelea hapa mbele.
Ni nini? What is personal?
It's very personal, it's very personal.
Yenye sitaki kujua. Za nini? Who is personal? Yeye na mimi nani personal?
Nilikuwa nikwambie sisi wote tuko personal. Hii conversation yote iko hapo ni personal, lakini sasa hatuwezi iongelea hapa mbele ya kamera.
Lily. Babe, acha hizo. You know. Sasa unaona mtu amekasirika, ameanza kufanya mambo huku nje.
Hatuwezi iongelea hapa mbele ya kamera.
Sikupenda.
Hakuna kitu nimefanya.
Babe, hakuna kitu umefanya. Can you see the message? Can you explain?
Can you explain in the house? Tukienda kwa nyumba.
No. No. I want it here.
Sasa why in front of strangers?
Yeah. Acha wajue.
We have so many strangers.
Ama ulikuwa umeficha, ama ulikuwa umeficha ningefanya nini?
Hatuwezi ongelea hapa kwa Nilikuwa nikwambie eventually.
Maybe hata amekuja kuniokolea.
Ile tu ana
Wewe nini umesoma hapo?
You never know.
Nini umeelewa?
Zote nimesoma.
Nini umeelewa? Jua, si hivyo venye unasoma ama kenye unasoma hapo si hivyo.
For one, I want to know who is this. Babe, can you talk?
Tunaweza enda kuongelea kwa nyumba.
No.
It's so embarrassing.
Nataka hapa. Sasa ni nini?
Twende tukaongelea kwa nyumba kwenye tutaweza kuelewana.
You need to talk. You need to talk.
What am I talking about?
Okay.
Na nishakwambia this, I can explain myself, but siwezi ji-explain.
Ni mtoto wa nani mlikuwa mna change shule?
Mtoto mgani?
Si ndio mmeandika?
Mtoto wake.
Wa nani?
Wake.
Na mna change na yeye mkiwa nani? Wewe una change mkiwa nani?
wake mgani huyo mwenyewe ni wake.
Nilikuwa namsaidia kuchange mtoto wake juu yako away, hayuko Kenya.
Mtoto wake mgani?
Ako na mtoto?
Kwani wewe unakaa na yeye?
Hapana.
Anaishi wapi?
Naweza kuelezea hizi vitu home please.
Babe, hakuna haja tuanze kugombana na wewe.
Sasa kushinda tukiongelea hapa tunagombana mbele ya watu hatujui.
Tafadhali. Yeah.
Watu tumepatana nao kwa barabara.
You know my true colors. You know it. You know it.
Unajua mimi sikuwa nataka mpigane. Mimi madam, siongee tu ukweli.
Lakini wewe ndo umetolesha hii yote. Wewe ndo umeanzisha hii yote.
Stay off this. Stay out of this. Hebu soma ya pili. I need you to explain.
And I will. Tukienda home.
Do it. Kwani nyumbani kuna nini? Huko ndiko utapata answers. Ama ulikuwa umeandika pahali?
Z, as in wewe unajua tuna solving aje issues zetu?
Even if ama tu huwa tuna solve kwa nyumba, lakini si kaa hizi.
Tuna solving issues zetu peke yetu. Hapa tuko mbele ya watu hatujui.
Yo. Achana wao, achana watu, ni mimi nakuongelesha, achana watu.
Okay, I swear to God, mimi sijui nitakuelezea aje saa hizi juu sina answer hapa saa hizi.
Can you speak?
There is nothing, it is not iko venye unaona, si hivyo.
No, si nini, naona nini na ni kitu inajieleza?
Naweza ji-explain, naweza ji-explain.
Si ni kitu inajieleza?
Naweza tu ji-explain.
Aha.
Usisikize huyu, hata sijui hatujui kwenye ametoka.
Achana huyo.
Haujaipitia simu yangu.
Achana huyo, hata simjui.
So yeye amekuprompt upitie simu yangu, alafu sasa ona pesa tuko.
Hata yeye simjui, sawa?
Tulikuwa hivi. Tumetoka tu vizuri soko, we were okay.
Babe.
Madam, mimi nipe dhao mbili zangu mimi niende nazo sababu mimi
Do you want me to push you?
Sasa dhao mbili ndo zimefanya utuharibie ndoa yetu.
already nimeharibu ndoa wapi?
Just talk to me. Achana huyo. Niongeleshe.
Kuna vitu ziko hii haikuwa deal. The deal was usipatikane ukikuwa na messages.
No, deal ilikuwa tuulize maswali.
Explain to your husband hizo messages.
No, this hapana, hapana.
Mimi nipe dhao mbili yangu.
Wewe umeharibu kwanza.
Ndiye inafaa. Can you, hebu nisikize, hebu achana na huyo.
Bwanangu hajaipitia simu yangu.
Hebu nisikize. Ndiye inafaa. I will talk to my mom. So hata mlikuwa mnaongea na mom. Confirm vitu ziko sawa by June we should be together.
Ni mtu anajulikana kwa familia, so lazima tunge converse.
Aha. Nani huyo? Nani huyo sijui mimi? Nani sijui kwenu? Nani sijui kwenu? Even your aunt, your uncles, I know.
Hajakuwa around, sinakwambia ako aware, yuko Kenya, anafaa kurudi.
Babe.
Anafaa kurudi to Kenya sasa na mtoi wake mimi ndo anashughulika.
Ako wapi?
Mgani? Uko na watoto wangapi wewe wenye unashughulikia?
Mi mtoi wa huyo. Mbona unaniuliza maswali?
Kwani uko na mama ngapi, babe?
Huyo ndo anafaa niulize maswali.
Uko na mama ngapi?
Niko na boma moja.
And hiyo ingine inakujia wapi?
Ni kumsaidia namsaidia.
Na aji sasa.
Mtoi wake ako huku na mtu mwenye aliona anaweza amini ni mimi.
So umekuwa nini?
Mimi nipe thao mbili yangu nipee hawa.
Tunaweza ongelea
Hawa hata naweza wapea zawadi tu.
Hatuongelei nyumbani.
tunaweza tu enda
Nataka
Kama
home tuongelee home kwa sababu saizi inakuwa drama, inakuwa a bit dramatic.
imalizikia hapa. Babe. June iko sawa. I thought the kid will be die quicker. Ni mtoto wa nani anakufa? Babe, talk. If you need to push, I will push you to talk.
I will not talk outside here. I'm not going to talk outside here. Sitaongelea hapa nje. Twende kwa nyumba.
Utaanza kuongea. I know you will talk.
Twende kwa nyumba.
I know you will talk.
I will talk when we go to the house.
I'm not going to the house.
Nikienda kwa nyumba we will talk.
Even I can go back to work. It is not a must niende kwa nyumba and you are not explaining what I want.
Sasa utaachilia tu mtu stranger, mtu hatujui, mtu hatujui ndo unataka akuja atutenganishe.
Achana huyu sijui, mimi nataka uniambie wewe.
Si okay.
Si yangu umebelieve. Nini ingine ulikuwa unataka kwangu? Si umeamini nilikuwa na cheat?
Sijaamini, nimesema nitatafutilia.
Na mbona wewe nikisoma zako hutaki kuexplain?
Ningeamini ningetoka kwa hii conversation na mimi niende.
Mimi nimesimama hapa na nika explain. Nini ingine ulikuwa unataka ni explain?
Na si ndio nakwambia I will explain, lakini tuende kwa nyumba.
Okay, just explain.
Hai make sense. Kuna kamera pale.
Babe, babe.
Hii ni mbele ya watu.
Babe, tusikombane. Hatujaigombana, hatujaifikishana hapa.
Gosh. Twende home, tumpatie tu pesa zake, tuishie nyumbani.
Siendi nyumbani.
Hata unafaa kuwa umeanza kutoa hiyo microphone.
Siendi nyumbani. Nakwambia babe, siendi nyumbani.
Twende nikakuelezee.
Can you explain for me? Ni mtoto wa nani?
I will explain when we are at home.
Here, not there, here.
I cannot do that here.
Babe.
Please. Tafadhali tu nisikize. Twende home.
nikuulize Baba Mark.
Hizo tafadhali zako zitapeleka huko?
Baba Mark. Mko na watoto wangapi na yeye?
Wawili.
Na huyo mwenye anasema ni mtoto wake ametoka wapi?
Ndio nataka kujua. Hata swali si hiyo. Hata huyu achana yeye ama walikuwa wamepata na yeye, but ni mtoto wa nani anauliwa?
Kwani anaweza kuwaje anataka kuua mtoto wake?
Nini sijui babe. Can you speak?
No, mimi unanibamba venye unasikiliza total stranger aingilie katikati ya conversation hata haelewi.
Ah. Babe. Huyu achana yeye, niulize nani aliandika hii message?
Na mimi nakwambia twende.
Nani aliandika hii message?
Ni mimi.
Okay, just explain. Achana hiyo mambo ingine. Unataka kusema nini?
Nataka ni explain nini hapo?
Hakuna kitu ya kuexplain?
Hakuna mtoto alikuwa anauliwa.
Na nini umeandika?
Uko na misunderstanding kwa hiyo text.
Ebu soma hii text vizuri. June is okay. I thought the kid will die quicker. I have given him a grass for 2 months na bado hajaanza kulala.
Ni glass gani hizo zenye unampea? Unampea mtoto glass, seriously, to be honest.
Mind your business kwanza. First of all, mind your business.
Hebu acha kuongea hivyo. Hebu acha kuongea hivyo.
Ah, yeye ndo amekosi yote.
Acha kuongea hivyo.
Yeye ndo amekosi yote. Kama si yeye tungeendelea tu tumekaa vizuri.
So ni glass gani mlikuwa mnampea? Ndio nauliza ni mtoto wa nani? Ni mtoto upi sasa? That is my question.
Nianze explain. Twende tu home.
Babe, just explain. Mimi sitaki stress. If you want me to push you, I will push you.
Aki, we are attracting people. Twende tuka explain tu kwa nyumba.
Achana wao. Acha wasimame huko watasimama. Ndio nakuuliza ni mtoto wa nani?
Hakuna mtoto alikuwa anauliwa. Much less wako.
Na message inasema nini?
Kuna unaelewa vibaya.
Okay, hebu time, hebu soma. Hebu isome. Susome.
Nasoma.
Susome. Nataka kuisikia ama ni mimi na babe,
Sasa umekasirika hadi unanishautia, hujanishautia.
hebu soma message. Nataka kuisikia, nisikie ama ni mimi nasikia vibaya. Soma.
Huyo mwenye mnaongea naye ni wa wapi? Yako wapi? Because hiyo ndio tunafaa tufuate.
Ako outside Kenya.
Na si mama yako inaonekana anajua ni mama ya nani wanaongea naye.
Akiwa nani?
Usiingilie story ya mama yangu, hayuko in this.
Na mam ni nani?
Si inaonekana hapo.
Sasa unaona unaacha yeye kudirect, you see?
Ah, si ni message inasema by the end of year I talk to your mom.
Msiingilie.
So walikuwa wameongea.
Msiingilie story. Na nani?
So walikuwa wameongea na yeye na mama yako.
So mama yake ako involved.
Yeah. So ni kitu mmeplan all over behind me.
Wewe unajua mama yake bro?
Nilikuwa kwa nyumba.
Do you know her mom?
Yeah.
Unajua mama yake?
Eh.
Kama akuambia enda kwa mama yake.
Can you explain this?
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukua involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Nishautia, na hujaishautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Ah ah. Msifikishane kumgonga.
Hata kukugonga naweza kugonga. Alisema nikisiaga grass kwa huyo mtoto atakufa kama ako na malaria, but so far akatua hapo. Kwanza baba yake anataka pesa aende chess. So you are talking about my child.
Is your child not hers? Kwani mtoto wako si wake?
Ni wetu wawili.
Anaweza kuwaje anataka kuwa mtoto wake yeye mwenyewe?
Babe, can you talk? Talk.
Umeshinda umesikiliza huyu. Na huwa aje mtoto?
Acha, kwani message babe, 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 tafadhali.
Na unajua huyo mtoto nampenda na roho yangu yote.
Ukitaka nikugonge nitakugonga. Na
Ndakosa.
Ah ah, usimgonge.
mimi sitaki kukugonga. Hebu explain.
Explain tu vizuri msipi.
Hebu ondokea hii. Hebu ondokea hii. Nikuulize juu nilikuwa na plan kuchange here waende chess. Unamua nini?
Si kwa nyumba. Unajua napenda huyo mtoto kama wangu.
Unampenda na kwani message ni yangu?
Unajua nampenda tu kama mtoto wangu.
Ni mimi nimeandika message.
Venye tu napenda Mark ndo napenda Njehia.
Ni mimi.
You know that. So mbona nifanye kitu kama hiyo?
Don't me push. Usini push. Try to explain what I'm asking you.
And I am, and I'm saying twende kwa nyumba tutaongelea home.
Tafadhali. Siendi kwa nyumba. Siendi kwa nyumba.
Sasa Mr. Man, juu wewe ndo umeanzisha hii yote, uende utaimaliza. Juu sasa ushafanya akasirike.
Mimi nataka tu thao mbili zangu juu wewe una cheat.
Ndo hizi unafuata kuja uzichukue tu tuondokee tu cause Wewe ndo umeanzisha hii, unafaa umalizane nayo.
Achana huyo. Hebu nisikize.
Hii ni stupendous kwanza juu hapana.
Hii yote mmeplan na mom. All over mom.
Usi overthink.
Babe, nimewasaidia. From the beginning tulijuana na wewe alafu mna plan na mom.
Hatuja plan anything. Hakuna, tunakwambia tu vitu zote unasoma hapo una misunderstand.
Kwani nini? Okay, hii message ya nini?
What did your mom say?
Aha. So mlikuwa mnajua hii plan yote mlikuwa mnapanga na mom.
Nimekwambia mtoto wake mama.
Nakuuliza swali.
Bro, take action, nenda kwa mama yake. Ama uchukue huo jamaa.
Nakuuliza swali.
Nyamaza. Hata hufai kuwa ukiongea.
Acha ongee.
Mimi leta pesa yangu. Pita bwana uchukue
Anaharibu vitu.
Anaharibu
hizo thao mbili.
Na
nini na ni
Enda
wewe huoni,
ukweli? Si ni
umwitishe hiyo 2K.
unamwachilia tu aingilie katikati.
ukweli?
Enda umwambie
Ni
Yaani
akupatie hiyo thao mbili.
ukweli.
yeye ndio unafanya akosi kitu ikiwe ngumu. Twende home tuka converse tukiwa nyumbani.
Okay. Siendi nyumbani.
Tuna attract tu
Siendi nyumbani.
Pita mwambie akupea thao mbili.
tuna attract watu wenye hatufai ku attract. Tunafanya hadi watu wanasimama kwa barabara watuangalie.
Hebu simama hapa. Unaenda wapi?
Hatuko drama.
Unaenda?
Twende home.
Unaenda wapi?
Pita, si uitishe hizo thao mbili, huyo ataenda nazo.
Siendi nyumbani.
Twende home.
Nakwambia siendi nyumbani. Achana na hizi vitu, achana nazo, acha zikae huko. Ni za nini?
Baby, hadi food unatupa.
Achana nazo. We unisikizi.
Nakusikiza na ndio nakwambia you calm down, twende home tukaongelee tukiwa nyumbani.
Hebu kwanza. Hebu sikiza.
Tukiwa tume.
Usiniguze, acha kuniguza. Sawa. Nataka uni explain. Juu hii yote imefanyika hiyo yote. Hebu sikiza. Hey. We. Do this. Jua mimi na kugoja uje tuishi na mtoto wetu. Why don't you give Baba Jehia pia grass? You want to kill me? Babe, you want to kill me?
No.
And why the message said? Songa hapa, acha kwenda huko. Hebu songea huko.
Sasa unaona umekasirika.
Hebu songea hapa. Mimi nakuongelesha unaanza kwenda.
Siendi.
Songea hapa. Can you see this? Hii ni nini?
Napewa glasses.
Aha, then so you want to kill me ndio muinherit vitu zote ziwe kwenu. Is that normal?
Nobody's killing you.
Babe, nini sijawafanyia kwenu?
Nobody's killing you. Sasa wewe ndio unasoma nakwambia
Kwenu sini uliandika nini nasoma?
twende home nikakuelezee.
Siendi nyumbani. Siendi nyumbani.
Hivi ndio tunasolving issues surely.
We. Ile time tunakaanga chini na kusikiza. Mimi sikwangi mtu.
Hadi food umetupa.
Acha nayo, acha ikae huko.
Wewe unajua tu Max saizi ako karibu kutokea shule.
Achana Mark. Achana watoto sahi, sawa? I'm talking to you for now. Okay. The issue is akifa sahi shamba zitaenda kwa huyo mtoto wa kwanza. Hey. Wacha akufe So you want to kill me ndio muinherit vitu zote? Only that.
Misunderstanding, misunderstanding, misunderstanding.
Nini Okay, hebu soma. Sielewi. Mi sielewi.
Una misunderstand.
Na nini? Na uache kwenda huko, simama hapa.
Umejam,
So unaniambia nimejam nifanye nini?
una jam, alafu una jam kitu hata haiko.
Hakuna kitu kaa hiyo. Si, kwani mimi nimeandika message? Mimi nimeandika message?
Hapana.
Okay. Na jam nini? So unataka Mark nimwandikishe vitu zote?
Twende home tukasolve.
Siendi nyumbani.
Tumeshinda kwa barabara. Tumekaa kwa barabara.
Babe, siendi nyumbani.
Tumezunguka mbele na tena.
Unajua hata nilikuwa naenda kazi. Si nilikuwa narudi kazi? Siendi nyumbani, nataka uexplain. Okay, my love. Do you want you can I be waiting for you.
Wewe, si ukuje umalize hii stuff juu sasa.
So
Namaliza nini mimi?
Wewe ndio umemuonyesha na
nikuache ni
Nipepe, mimi nataka do.
hata simu yangu hajaipitia.
My friend.
Unajua simu yangu hajaipitia. Wewe umemwonyesha hadi kwenye anafaa aende direct.
Una explain ama niende kwa mama yako ani explain?
Wewe ndio umeharibu. But I think conversation mnafaa muongee.
Nakuuliza, ndio nakuuliza una explain ama niende kwa mama yako ni explain?
Nimekwambia tuta explain nikiwa kwa nyumba.
Na nini?
Na tukienda kwa nyumba tuta explain.
Kwa nyumba kwani kuna pale umeandika kukuta? Kuna pale umeandika kukuta?
Kama hataki kunini bro, enda kwa mama yake.
So afadhali niende kwa mama nijue venye what is going on.
Chukua namba ya mama yake.
Yaani unajua ni ule msee ndio tuvunjanishe kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani you cannot listen to me. Twende kwa nyumba tuongee.
Imagine that I trust a stranger kuliko wewe tumekaa na yeye na umeplan hizi vitu zote. That is not human.
So you don't trust me. So saizi unitrust.
Hata siwezi. Acha niende kwa mama explain. Sina vitu zote, hata hakuna kitu tunaongelea na wewe, imagine. Tunaongelea nini na wewe? If you have planned this, ama mmepanga na mama yako. Imagine, I don't know what I can do. Si shika. Acha niende kwa mama yako. I will deal with you later.
Na home.
Nenda kwa mama yako na usinifuate. Acha na hizo, enda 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 nyumbani.
Na si mungeongea muelewane kidogo muone kama
Hakuna kitu ya kuelewana. Hiyo hakuna kitu tunaelewana na yeye. Can you imagine they are doing all of that at my back? Mtoto wangu auwe waniue then wapate inherit of the shamba.
Acha nichukue hii.
Usinifuate, hebu enda.
Pita. Chukua namba yake. Ama tujaribu. Kwani unaogopa?
Ningoje.
Where are you going?
I'm following you. We have to go and talk about this.
Just go back. Enda enda. Sasa unanifuata uende nini?
Unashika pesa zako hata sijui nilikuwa nazichukua za nini. So
Unaenda wapi? Kwenda wapi? Just go back. Mimi sikuhitaji. No, no, no. Just go back. Enda, enda. No, no, no. Enda. Just
Pita, ndio chukua namba yake.
We are not talking about you anything. Okay? Hakuna kitu tunaongelea na wewe. Usinifuate. Usinifuate. Sawa. Just go back.
nini unaharibingi tu maboma za watu?
Anaharibu, si yeye ameharibu, ni wewe umeharibu.
Umechukua namba yake ya nini?
No, no, no. Just go back. Sikuhitaji, enda. Unaweza kukaa hapa. Tunaongelea nini na wewe? Nakwambia just
Trust za nini?
usifanye nifanye kitu kwenda.
Pesa yangu nimepata. Hebu tuwafuate, nataka tuwafuate tuone kama tuta nini. Hii thao mbili nimeipata.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show